Na mtazamaji, Rais William Ruto anafananishwa na watu mashuhuri kama vile Kwame Nkrumah, Muammar Gaddafi, Nelson Mandela, Julius Nyerere na Robert Mugabe, huku akitazamia Afrika ya baadaye ambapo uhuru wa kisiasa na kiuchumi unafungamana. Eneo moja ambalo Rais Ruto anapinga utawala wa magharibi barani Afrika ni nafasi ya upendeleo ya dola ya Marekani, huku Afrika ikiwa na utajiri wa rasilimali kama vile dhahabu, ardhi ya kilimo, chromium, platinamu, almasi, kabalti na urani, inavutia sana mataifa haya yenye nguvu duniani ambayo yako tayari kutoa rasilimali muhimu ili kupata ufikiaji wa mali hizi za Afrika. Rais Ruto amekuwa akitoa kauli za kijasiri akihutubia Afrika na Magharibi. Maneno yake yamezua shauku mpya miongoni mwa Waafrika kujikomboa kutoka kwa utawala wa dola ya Marekani. Kwa kuangazia suala hili, analenga kuleta mazingatio kwa hamu ya Afrika ya uhuru wa kiuchumi na uhuru. Kuiondoa dola ya Marekani kwenye nafasi yake kungepelekea Marekani kuachia hadhi yake ya kuwa taifa lenye nguvu kubwa duniani. Hata hivyo, swali muhimu ni jinsi Marekani itakavyokubali dhana hiyo. Ushahidi wa kihistoria unaonyesha kwamba wale ambao wamefuata njia kama hiyo mara nyingi wamepigana na mamlaka za kimataifa. Viongozi mashuhuri wa Kiafrika ambao walianza njia hii kama ya Ruto, kama Nkrumah wa Ghana, bingwa wa Umoja wa Afrika, walikabiliwa na changamoto kubwa. Nkrumah alipinduliwa kama rais na hatimaye kufariki akiwa uhamishoni nchini Guinea akiwa na umri wa miaka 62 kufuatia majaribio matatu ya mauaji yaliyoweza kushindikana na mapinduzi ya kijeshi katika nchi yake ya asili. Hata hivyo, juhudi zake zilikubaliwa na kuthaminiwa na watu wake na bara la Afrika baada ya kifo chake. Kiwango ambacho Rais Ruto anaweza kusonga mbele katika mwelekeo huu hakina uhakika katika miezi yake ya kwanza afisini. Daktari Ruto ameonyesha kuegemea upande wa magharibi katika masuala ya kiuchumi na sera za kigeni. Inafaa kuzingatia ikiwa hatua hizi za mwanzo zinaweza kuzuia maono yake. Ikiwa amejitolea kweli kwa misheni hii, kuna uwezekano kwamba itakumbana na vizuizi vikubwa. Nikinukuu taarifa hiyo, kuondoa dola ya Marekani kutoka nafasi yake ya upendeleo katika soko la fedha la kimataifa ni jitihada yenye changamoto kubwa. Kama sarafu ya hifadhi ya msingi, dola imeipa Marekani upendeleo mkubwa katika mazingira ya uchumi wa kimataifa na kuiinua juu ya mataifa mengine. Kupinga utawala wa kiuchumi wa Marekani kunaleta madhara makubwa, kwani kunagonga moyo wa mataifa yenye nguvu kubwa duniani. Historia inatoa mifano ya viongozi wa Afrika ambao walijaribu kukabiliana na ushawishi wa dola kama vile Ruto ya dola ya Marekani na kukabiliwa na madhara makubwa. DK Ndonye aliweza kuandika na kunukuu kwenye gazeti la The Standard. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaunga mkono mawazo yake DK Ndonye kulingana na gazeti la The Standard? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.